Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema kwamba Shilole katika mahusiano yake hasa haya ambayo sasa hivi anakuwa nayo design kama anakuwa na akili sana, anasema hazai ovyo.
Anatumia akili. Yani kwa sababu alikuwa na Uchebe na amekaa miaka miwili eh?
Miaka miwili
Miaka miwili lakini hakuna mtoto.
hata dalili,
Na Uchebe alikuwa anasema kwamba kuna mtu kipindi kile amekorofishana, niona aliandika ujumbe kwamba Uchebe alikuwa anamlilia amzalie mtoto.
lakini Shilole chenga nyingi.
Shilole anakuwa na chenga nyingi. Unajua ukiona hadi mwanamke umefunga naye ndoa afu umekaa naye miaka miwili na yeye ana watoto, unajua sio hapa kizazi anacho, alafu hataki kukuzalia, unakuwa na wasiwasi, asema mwanamke kumbe hana mpango na mimi. Kuna kitu anachofikia ambacho anakitaka kutoka kwangu. Kwa hiyo maana yake anatumia akili sana. Ila sija akabebeshwa mimba mapema akazafa akatelekezwa.
Wakaachana.
Tena watoto akaanza kuwalea yeye. Kwa mfano kama sio wale mabinti zake wawili, yeye ndo kapambana mpaka sio amefika pale. Kwa hiyo hataki hizo issue tena zijirudie.
Anaweza sio anahofia kutelekezwa, lakini anahofia jinsi gani ambavyo atamwacha yule mwanaume kwa sababu atakuwa anamng'ang'ania kwa kigezo cha mtoto.
Cha mtoto hata kama anampiga manyundo ya kutosha.
Anasema sasa nitampeleka wapi ndo baba wa mtoto?
Sema, alafu na mtoto huyu hapa, nikisema kama niondoke mtoto atateseka, babake.
Lakini kama akiwa hivyo yeye mwenyewe kumswaga mwanaume ni chap.
Mapema sana kujiachia. Ndio maana wameachana na Uchebe kwa sababu hakuna kitu kingine cha ziada. Labda kama kuna vimali mali tuna share, tunavigawana, alafu kila mtu anachukua za kwake.
Chapu.
Mapema sana.
Sasa kama tunavyofahamu Shilole yuko Igunga na ameweza kuposti pale taarifa ambayo tumetoka kuletea kwamba mmewe au mmewe mtarajiwa mpenzi wake wa sasa hivi Romy 3D amekataa kurudi bwana Dar es Salaam.
Okay.
Sasa anafurahia maisha ya kule bwana.
Kwamba anafurahia maisha ya kule.
Sasa kuna hapa anasema kwamba ukirudi na mimba sasa tunataka kwamba urudi na mimba Shilole, tunataka kulea.
Anataka mtoto na mimba.
Urudi na mimba.
Tunataka kulea.
Tunataka kulea.
Unataka kubeba au kulea?
Sijui.
Unajua kulea ni maana yake ni matumizi nini, kila kitu unakuwa wewe ndo. Kuna wengine wanataka labda nikisema nataka kubeba mtoto. Kulea kabisa hapo mlea utaweza?
Sasa Shilole akaja akamwambia kwamba tuombe Mwenyezi Mungu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Huyu hapa anasema kwamba kwani kafata hicho?
Okay.
Kwa sababu kwamba insha Allah utapata kwa uwezo wa Allah. Kwa sababu kwamba nimeongea na Shilole, sijaongea na wewe. Samahani kama umekasirika. Aliyemwambia kwamba kwani kafata hicho.
Kwani kafuata mimi.
Umeongea sasa kwamba hii kauli huwa inanipa kiungulia. We Mungu, kwamba we Mungu saa hiyo wewe ni muhanga, ushakula madawa yote ya dunia. Alafu anatokea mtu mmoja anakuambia hivi bila kuelewa unapitia situation gani. Mi afadhali umesema hivyo kwa Shishi mwenye alishapata watoto tayari. Ungesema kwa mtu kama mie na ambaye hajawahi kabisa kupata mtoto. Du, aisee, waga anasikia kiungulia. Unatamani kumeza wembe. Msiwe mnawaambia hizi kauli wote ambao hawajafanikiwa kupata watoto kwa muda. Huwa mnatuumiza sana. Nimesema kwa niaba, maana maumivu ninayajua mwenyewe.
Okay, yani ile kauli ya kwamba tunataka uje na mimba.
Umemwelewa jamaa? Tunataka uje na mimba, tunataka kulea.
Uje na mimba. Tunataka kulea. Kwa maana yake ni kauli ambazo waga zinaumiza kwa mtu ambaye amepambana kutafuta kupata mtoto lakini mshashindikana, amekunywa dawa zote za mitishamba lakini ngome imezinda.
Ameshakunywa madawa.
Kwa hiyo inaumizaga sana. Of course ndio zile kauli za kina mama mkwe, jamani mkwe upo? Siku zote hizo tunataka mtoto tubebe bana na sisi, eh? Sasa unajikuta yani wewe kama mhusika na mwenyewe unakuwa unatamani, unajisikia vibaya sana. Da, kwa mimi maana yake hapa bila mtoto sina thamani.
Sina thamani. Sasa kwamba sasa angejuaje kuwa wewe ni muhanga na kuna watu wana watoto watano. Sasa kwani Shishi haruhusiwi kuongeza? Sasa kwamba ninachokupendea dada Shishi, ukiwa na mahusiano na mtu mmoja ni huyo huyo mpaka mtengane ndo unakuwa na mwingine, sio kwa wasanii wengine. Proud of you sister.
Kwamba tunamjua wewe mmoja.
Sasa anakuwepo mmoja lakini vitawi vile haviruhusiwi kuonekanaga.
Waga vile havitakiwi, hajiongezi.
Ni watu hawa hajiongezi.
Nani ushamuona kwamba ana mke huyu hapa alafu tena unamuona yuko kwa Kwa mtu mwingine. Ni wachache sana.
Chache sana.
Wakina, yani ni wachache yani kifupi. Kwa hiyo mtu anakuwa na njia kuu ile, lakini vile vinjia vidogo vile vingi sana vya uchochoro vile.
Vingi.
Kwa barabara yangu kuu ni hila hapa napita kila siku, lakini hakapa nikiwa nimebanana hakapa ka uchochoro napitaga mapema sana, nazungukia kule natokea kule mbele kwa mume wake.
Huyu hapa anasema kwamba sio uombe Mungu. Huyu hapa anasema kwamba sio uombe Mungu. Upe anasema kwamba sio uombe Mungu, upe yote. Huyu mwingine anasema kwamba dada mimi na Shilole tunataniana sana. Hayo yote yametokea wapi? Mbona mnapenda sana kuhukumu watu nyie kama Mungu? Manake huyu hapa aliyekuja kumwambia kwamba usio unasema mambo kama hayo kwa watu ambao hawajazaa.
Yeah. Hawajazaa, inaumiza.
Hapa akisema mimi na Shilole tunatanianaga. Kwa sasa kwamba hivyo wasanii huwa mnashindwa kuandika neno Mungu, au ndo kusema Mungu wenu ni yule wa dunia hii, au sio? Okay, huyu hapa Mungu kwa M ile.
Okay. Kwa herufi ndogo, herufi ndogo na M ndogo,
Unajua wanasema ukiandika Mungu kwa herufi ndogo, yani ile M ikaanza kwa herufi ndogo, miungu.
maana ni miungu hiyo.
Na ukiandika Mungu ile M ikaanza kwa herufi kubwa. Ndio maana wengine hapo wana simplify, wanaandika tu zote kwa herufi kubwa.
Ni Mungu. Kwa alafu kuna mtu mmoja niliona Fred Vunjabei aliandika Yesu ile herufi ndogo, kwamba uona wewe ni nani wa Yesu, akasema mimi simjui Yesu, namjua Yesu. Yani maana yake yani anamjua yule Yesu wa herufi kubwa, hamjui yule Yesu wa herufi Sasa nikajiuliza kumbe na Yesu na yenyewe ndo yenyewe ina utata.
Ndogo. Hiyo mimi ndo nimesikia leo.
Da, mimi niona kwa Vunjabei nikasema haya bana, mimi sijui mambo ndo nijifunza.
Isema sawa kwamba shishi dadangu, tunataka kabisa uje na mimba, tuna hamu ya kulea mtoto wako mchanga. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana mwanamke mpambanaji. Mungu akupe faraja kwa huyo. Usisahau yaliyopita, insha Allah. Kila raheli dada.
Mwenyezi Mungu ambariki. Au watu wanamwombea neema na baraka. Lakini japo kuna watu wengine pia wanapondea nini mahusiano, lakini ni kuoza au kutaka kupondea. Kuna watu wengine watajitokeza, watakuwa na ushauri mzuri, watakushauri kwamba hapo kidogo tulia sasa, umepata mwanaume, wewe mwanaume yuko vizuri. Maisha yanaendelea mengine. Lakini japokuwa upondaji hawakosekanagi, tunawakubali, unaishi nao hivyo hivyo. Siku zinaenda.
Wanasema hawezi ukapendwa na wote.
Na watu wote kabisa, hakuna mtu wa hivyo, yani wewe kama kila mtu unaishi naye peace, kila mtu tu peace, basi utakuwa na matatizo. Inabidi ujichunguze, kwa nini kila mtu anakupenda? Kujiangalie mara mbili mbili.
Hapa sawa kwamba safi sana Shilole, mmependezana weli weli. Shishi huyo ndo mume sasa mdogo wangu. Kwa sababu kwamba kumbe hiki kijamaa hata meno bado akijaota yote. Aisee Shilole, kweli unapenda watoto.
Kwa hiyo mshikaji meno anaona jino, kuna jino moja si limetoka lile, sijui ni la pembeni lile, kwa hiyo inaonekana meno hajaota yote. Hajafikisha meno 32. Bado ni kijana mdogo sana. Maneno ya watu tu jamani, wale wanaokosa wachumba. Kwa sababu yeye kaachika tu kapata mwanaume mwingine.
Chap chap.
Watu wenye bahati na ndoa. Tunaita watu wenye nyota zao za yani
Piskari mjini. Piskari mjini utakiwi kuachika na kukaa muda mrefu.
Unataka kukaa single muda mrefu sana, unaonekana una mkosi. Kwa hiyo piskari unaona pap umeachwa tu na kuwekwa ndani. Kwanza unakuwa unasubiriwa na watu. Acha anakupigia nini wewe unashindwa, njoo kwangu. Mimi siwezi kukupiga mtoto mzuri kama wewe. Unagombana wewe, achana huyo. Kwa hiyo ukishaachika tu hivi ameshachukua na mtu mwingine chapu. Hiyo ndio sifa ya piskali. Kuwa mstaarabu alafu kuwa mpambanaji, uone kama hujapendwa na kila mtu mwanamke wewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.